Kamati ya afya wilaya ya Kati ikishirikiana na halmashauri ya wilaya hiyo imefanya ziara ya kuwashtukia wafanya biashara za vyakula, mama ntilie na migahawa kuona mazingira ya kazi zao na jinsi ya kuwakinga walaji na maradhi ya matumbo. Taarifa ya Badru Iliasi inasomwa hapa studio.
Maafisa hao wamefanya ukaguzi shehia ya Tunguu na Jumbi ambako hali hairidhishi kwa wafanyabiashara hao na elimu ya afya inahitajika kwa vile wengi wao wamekosa uthibitisho wa daktari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Afisa wa afya wa wilaya ya Kati Fatia Saidi Bedwi na Abdallah Muhammad Saidi wamesisitiza wafanyabiashara kuelewa afya zao, kuchemsha maji ya kunywa, kudumisha mazingira ya usafi wa usalama wa chakula ili kudhibiti kuenea kwa kipindupindu na maradhi ya kuharisha kilichoanza kujitokeza kwenye shehia ya Uzi, Bungi, Jumbi, Unguja Ukuu, Kikungwi na Tunguu.
Mshtuko kwa wilaya, kwa makusudi tumeamua kushirikiana ili kupita katika mahoteli na mikahawa yote ambayo imezunguka katika wilaya ya Kati ili kuweza kuweka ile hali ya usalama wa chakula kwa walaji. Hii inatokana na kutoa tahadhari kwa mama ntilie pamoja na wale ambao wanauza vyakula katika mikahawa, ikiwemo kufanya usafi katika maeneo ya kuuzia chakula, vile vile wao wenyewe kufanya medical examination, yani kuchunguza afya zao.
Halmashauri ya wilaya ya Kati kwa makusudi pamoja na kamati ya afya ya wilaya DHMT tumefanya ukaguzi sehemu za wafanyabiashara za vyakula na vile vile tumebaini wafanyabiashara wengi wanakuwa hawafuati zile taratibu za kiafya.
Naye afisa wa afya wa halmashauri ya wilaya ya Kati ndugu Mcha Kali Makame amesema ukaguzi huo utaendelea na pamoja na kuhakikisha wafanyabiashara hao wanakata leseni za halmashauri na vibali vya idara ya afya.
Na tumeanza kufanya ukaguzi wa kushtukizia katika maeneo ya wafanyabiashara za vyakula. Tumekuta kwa kweli hali halisi hairidhishi kiafya, na kutokana na mtiririko wa maradhi ya kuambukiza sasa hivi ya kolera na maradhi ya kuharisha, tumegundua kwamba wafanya huduma za vyakula huko hawana elimu ya kiafya na hawajui umuhimu wa kutoa huduma hizo wanapokuwa katika sehemu zao za kazi.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.